Kitabu al-Hudud. Saa ngapi sasa? Bado tuna muda eh? Hiki ni chuo cha hudud, cha had. Hadi inakuwa ni zile adhabu za kisheria kwa makosa fulani. Kuna makosa yamewekewa adhabu, ukifanya hivi adhabu yake ni kadha, kama vile zina imewekewa adhabu maalum, sarika imewekewa adhabu maalum, sawa. Ile inaitwa had. Had. Na kuna makosa hayakuwekewa hadi maalum, lakini nayo vile vile kuna adhabu. Kama kosa likuwekewa adhabu maalum na ikapitishwa adhabu inaitwa ta'zir. Ta'zir inakuwa ni kwa makosa ambayo haijawekwa adhabu, na hili linarudi kwa mtawala, ataangalia huyu tumfanyie nini. Ah, huyu atandikwe bakora 20, sawa. Bali ta'ziri inaweza kwenda mpaka kwenye kuuawa, huyu auawe, ndio ta'ziri yake. Au mwingine ampelekeni msikitini siku ya Ijumaa, mkifika mumzomee tu, au mumrushie viatu, huyo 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 huyo, basi ta'ziri. Kila mmoja kutokana na hali yake. Kuna baadhi ya watu, kuna mambo wakifanyiwa afadhali angechapwa viboko, au afadhali angeambiwa wewe utauliwa, lakini kwa ile hadhi yake akifanyiwa kitu basi kinakuwa kina mdhuru sana. Kwa hiyo kitabu al-hudud, haddu zina, hadi ya azina. Wazani ala darbain, mzinifu yuko katika aina mbili. Muhsanun, mzinifu thayibu ambaye ni muhsan, ameshaoa au ameshaingia kwenye ndoa, lugha fupi. Kiambaye muhsan ni albaligh al-aqil al-hurr alladhi ghayyaba hashafatahu au qadraha fi qubulin fi nikahin sahihin. Huyo ndio anaitwa muhsan, mzinifu ambaye ameonja ndoa sahihi. Wa ghairu muhsan, na asiyekuwa muhsan ambaye hajawahi kuoa wala kuolewa. Falmuhsanu hadduhu rajmu, muhsan haddi yake ni kupigwa mawe. Hata katika Taurati iko hiyo. Hii Biblia wanatembea nazo humu imo mule. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akathibitisha wakatabna alaihim fiha, tumewaandikia, tumewafaradhishia wao katika hiyo Taurati imo mule. Sawa. Wa ghairu almuhsan, nasiku muhsan, hadduhu, haddi yake 100 jalda, ni mijeledi 100, wa taghribu am, na kupelekwa ugenini kwa mwaka mzima, ila masafati alqasri, mpaka mwendo wa masafa ya kupunguza swala. Atapelekwa. Sasa hivi wanaweka sujuni zile magereza maalum, wanafungiwa watu huko. Wa far'u wa sharaitu al-ihsani arba'a, na sharti za ihsan ya kuwa mtu sasa ni thayyib ni nne. Albulugh, ya kwanza ni baligh, wal aqlu, ya pili ni akili, wal hurriya ni uungwana, wa wujudu alwad'i fi nikahin sahihin, na kupatikana kujamii katika ndoa iliyo sahihi. Lakini kama ilipatikana jimai katika ndoa ambayo sio sahihi, sawa, ile haiwezi kuwa ihsani. Walabdu walamatu hadduhuma nisfu haddi alhurri, na mtumwa mwanamme na mtumwa mwanamke hadi zao ni nusu ya hadi ya muungwana. Sawa, ni nusu ya hadi ya muungwana kama ilivyokuja katika Qur'an, fa in ataina bifahishatin fa'alayhin nisfu ma 'ala almuhsanati min al'adhab, wakileta wakifanya uchafu wowote basi patakuwa juu yao nusu ya kile ambacho kimemlazimu mwanamke muhsanat au wanawake muhsanat katika adhabu. Wa hukmu liwati, na hukumu ya liwati, wa itiyani albahai, na kuwaingilia wanyama, ka hukmi zina, ni kama hukumu ya zina. Liwati ni mwanamme kumuingilia mwanamme katika duburi yake, ndio liwati. Hiyo hukumu yake anasema kama zina, lakini kauli rajih la bal yu'azzar, hakuna hadi maalum, ni ta'zir.
Ta'zir wanaweza hata kuuawa au akapigwa mijeledi au vinginevyo. Ta'zir tegemea na hali hakimu atakavyoiona, akitaka kulikemea jambo kwa nguvu, pengine akapitisha hukumu kwa wenye kufanya liwat kuuawa. Sawa. Je, nini kuhusu hadithi inayopokewa kwamba faqatilu al-fa'ila wal maf'ula bih? Nasemaje? Man wajadtumuhu ya'malu 'amala qaumi Lut faqatilu al-fa'ila wal maf'ula bih, utakaompata anafanya amali ya qaumi Lut, basi muweni mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa. Nini hukumu yake? Hadithi vipi hiyo? Au hatujasoma mustalah, sio? Tukisoma mustalah tutakuulizana hadithi kama hizo insha Allah. Faru fi bayani ta'zir, hii ni tanzu katika ubainifu wa ta'zir. Anasema waman wati'a fi ma duna alfarji uzir, na yoyote atakayejamii katika isiyokuwa farji basi atafanywa ta'zir. Waman wati'a, na mwenye kujami akamjamii mwanamke ajnabia, fi ma duna alfarji, katika sehemu isiyokuwa farji, uzir, atafanyiwa ta'zir. Wala yablughu at-ta'ziri adna alhududi, na wala haitafikia ta'ziri karibu ya haddi. Sawa, kama haddi ilikuwa mijeledi 100, basi haitafika kwenye adna alhududi pale. Sawa, kwa hiyo atapigwa kama mijeledi 40 hivi. Sawa, adna haddi alhudud, sio yani adna haddi au adna alhudud, apigwa kama mijeledi 40 basi, kwa sababu amefanya pengine amemkumbatia mwanamke hakuwahi kumjami, mwanamke ajnabia. Faslun fi bayani haddi alqadhf, hii ni faslu katika ubainifu wa haddi ya kusingizia au ya kutukana au ya kutuhumu. Wa idha qadhafa ghayrahu bizina, na mtu atakapomsingizia, atakapomtuhumu mwingine kwa uzinifu, fa alayhi haddu alqadhf, basi pana juu yake hadi ya kutukana au kusingizia, bithamani sharaita, kwa sharti 8. Thalathatu minha fil qadhifi, tatu katika hizo sharti hizo ziko kwa yule mwenye kutukana, mwenye kusingizia. Wa huwa nazo an yakuna balighan, awe ni mtu baligh, kwa maana kama ni mtoto mdogo hatachukuliwa hatua. Aqilan, awe ni mwenye akili, kama ni mwenda wazimu hatachukuliwa hatua. Wala yakuna walidan lilmaqdhufi, na asiwe ni mzazi wa yule mwenye kutukanwa. Kama ni baba yako amekwambia hivyo, mama, basi yashapita hayo, lakini mwingine lazima asimamishiwe hadi kwa masharti mengine yatakayotimia hapo, yakitimia. Wa khamsatun fil maqdhufi, na masharti matano ni kwa yule aliyetuhumiwa au aliyetukanwa. Wa huwa nayo an yakuna musliman, ni kuwa muislamu, balighan, alikuwa baligh, aqilan, mwenye akili, hurran, muungwana, afifan, mwenye kujichunga na zina. Sawa, awe na masharti hayo. Afifan, kwa maana awe ni mwenye kujichunga na azina, kwa maana haijathibiti kwake yeye zina kabla ya hapo, kwa kukiri wala kwa baina. Haijawahi kuthibiti zinaa au tuhuma ya zinaa kwake kwa kukiri yeye mwenyewe, wala haijawahi kuthibiti kwa nini? Kwa ushahidi. Bado huyo atakuwa ni afifan. Wa yuhaddu alhurru, atapigwa mijeledi, atapigwa hadi muungwana aliyetukana mwenzake 80, mijeledi 80. Walabdu, na atapigwa hadi mtumwa 40, mijeledi 40. Wayasqutu haddu alqadhfi bithalathati ashyaa, na itaondoka haddu alqadhfi kwa mambo matatu. Wewe ushamtuhumu mwenzako fulani ni zani, tutakuleta tuambie wewe utapita ndiko viboko 80 au lete ushahidi. Sasa ukileta ushahidi moja katika sema iqamatul bayina, ni kusimamisha ushahidi. Thumma lam yatu bi arba'ati shuhada, Kisha wasilete mashahidi wanne, kwa maana wakileta hadi itaondoka. Au afu almaqdhuf, au kusamehe yule mwenye kutukana, mwenye kusingizia, basi mimi nimemsamehe, hata simamishiwa hadi. Au li'anu fi haqqi zawja, au kulaaniana katika haki ya nani? Ya yule mwanamke, yani nini? Katika haki ya mwanamke. Wayadra'u anha al'adhab. Sawa. Faslu fi bayani alhadd almutaalliq bi shurbi almuskir. Hii ni faslu katika ubainifu wa haddi yenye kufungamana na kunywa kilevi, kunywa chenye kulevya, mvinyo. Waman shariba khamran, na yoyote atakayekunywa tembo, atakayekunywa pombe, sawa, au sharaban muskiran, au kinywaji chenye kulevya, atakayekunywa tembo au kinywaji chochote chenye kulevya, yuhaddu 40, atapigwa mijeledi 40. Wayajuzu an yablugha bihi 80 ala wajhi at-ta'zir, na itajuzu kuifikisha 80 kwa njia ya ta'zir, tandikwa viboko 80, 40 vya hadi na 40 vya nini? Vya ta'zir. Kwa sababu Umar radhiallahu anhu katika wakati wake yeye aliongeza 40 vya ta'zir. Mtume صلى الله عليه وسلم alipiga 40 na baada yake 40, sawa. Hapo Umar akaongeza 40 nyingine zikawa 80. Far'un wayajibu alayhi bi ahadi amrayn, na itapasa juu yake hadi huyo mlevi, yule kwenye ulevi, moja ya mambo mawili, bil bayina, kwa ushahidi. Ameleta ushahidi kwamba amekunywa, mashahidi wawili wameleta ushahidi kwamba fulani amekunywa khamr, au iqrari, au kukiri yeye mwenyewe kwamba amekunywa, na ushahidi utakuwa ni ushahidi wa wanaume wawili. Wala yuhaddu bilqai'i walistinkah, wala hatapigwa hadi mtu alielewa, hatapigwa hadi kwa sababu ya kuitapika wala kwa kutoa harufu ya pombe. Labda ilimwagikia anuka pombe, labda imemwagikia, au amekaa akatapika, naona hii si mbege, lakini ambapo hapana, hatapigwa hadi kwa sababu tu aliitapika pombe. Kuna khilafu katika maneno haya. Wengine wanasema hakuitapika isipokuwa aliinywa. Kwani inawezekana kutapika alafu akiwa hajainywa? Lakini ndio ile kwamba idra'ul hudud ala almuslimina mastata'tum, ziepusheni hududi kwa Waislamu kiasi mnachokiweza. Faslun fi ahkami qat'i as-sariqa, hii ni faslu katika hukumu za kumkata mkono mwizi. Watuqta'u yadu sariqi bi thalathi shara'it, utakatwa mkono wa mwizi kwa masharti matatu. An yakuna balighan, kuwa mwizi huyo ni baligh, aqilan, mwenye akili, wa yasriqa nisaban, na kuiba kiwango ambacho qimatuhu rubu dinarin, kima chake ni robo dinari. Dinari moja ni mithqali moja ambayo ni sawa sawa na nini? Na gramu. Dinari ni sawa sawa na gramu 4.25, sio robo. Sasa kwa hiyo itakuwa ni gramu moja na ngapi? Na vijinukta nukta huko, itakuwa ni gramu moja na vinukta nukta. Sasa ile gramu ipige kwenye pesa sasa, kwamba gramu moja na kiasi fulani fulani, labda tujalie na pointi labda 30 35, tujalie kitu kama hicho. Hisabu, je, kwa hisabu ya leo gramu moja na ziada hiyo ni kiasi gani? Utapata labda gramu moja kwa kiasi hicho kwa leo ni 150,000. Kwa hiyo akiiba kitu chenye thamani ya 150,000 atakatwa mkono, sio kaiba kofia shilingi 5,000 unataka kumkata mkono, kanzu yako ya shilingi 20,000, kaiba malapa champali zile hata shilingi 10,000 hazifiki, wampige mpaka mamuua. Kaiba sufuria shilingi elfu ngapi sijui nini, kaiba sufuria, kaiba suruali ya mtumba, watu waua tu. Sawa. Kwa lazima ifikie kiwango, jambo la kwanza.
Aibe kiwango tena min hirzi mithlihi, kutoka kwenye hifadhi ya mfano wake. Kama kitu kiko kimehifadhiwa mahala pake, lakini labda kikuta kitu kiko jangwani huko au barabarani huko, hakiko katika hirzi yake, hata katwa mkono. Kuiba ameiba kweli, lakini hata katwa mkono kwa hilo. Sawa. La milka lahu fihi wala shubha, hana umiliki yeye katika hilo, wala hapana shubha fi mali almasruqi minhu, wala shubhata fi mali almasruqi minhu, wala hapana shubha katika mali yenye kuibiwa kwake yeye, kwa maana hana umiliki yeye. Kama ni mtu naye ni shariki, labda washirikiana katika biashara, mna duka lenu, mwafanya shughuli zenu kwa pamoja, na yeye pia ana shirika yake, hata kama ana 5% kwake, lakini mara waona mwenzako usiku kaja kafungua mlango, aiba mali, azipakia, aondoka. Ukimkamata yule hata katwa mkono, kwa sababu naye ana ushirika pale. Tutamwambia tu basi kile ulichokichukua ni ile shirika yako, sawa. Mambo mengine yataendelea, labda taaziri, lakini hata katwa mkono. Wala hakuna shubha ya kumiliki, pengine ni mali ya nani? Pengine ni mali ya baba yake, sawa. Hata katwa mkono, atatiwa adabu, tutafanywa taaziri. Watuqta'u yaduhu al-yumna min mafsili al-ku'i, utakatwa mkono wake wa kulia katika kiungio cha kiganja. Utakatwa hapa, mkono wa kulia utakatwa kwenye kiungo cha kiganja hapa, kilimbilimbi hicho, kwa maana katika hili fupa hili lilikuwa limejitokeza hapa, patapita kisu hapa kiukate huu mkono. Fa in saraka thaniyan, akiiba mara ya pili, qutiat rijluhu al-yusra, utakatwa mguu wake wa kushoto. Sawa. Kwa itakuwa kakatwa mkono tayari, alafu atakatwa mguu wa kushoto, aendelee kuiba tena, sio? Fa in saraka thalitha, sasa ni mwizi mzoefu kabisa, hawezi acha. Akiiba mara ya tatu, qutiat yaduhu al-yusra, utakatwa mkono wake wa kushoto. Baadhi ya wanawachuoni wanasema mwisho hapo. Ali bin Abi Talib anasema mtu amkata mikono yote alafu atakula na nini? Kwa hiyo hapana, atafanywa taaziri. Lakini wengine wanasema atakatwa mkono wake kushoto. Fa in saraka rabi'an qutiat rijluhu al-yumna, akiiba mara ya nne utakatwa mkono mguu wake wa kulia wa kuume. Fa in saraka ba'da dhalika uzzir, akiiba baada ya hapo utafanywa taazir. Waqila yuqtalu, na pamesemwa kwamba atauawa. Na ingine imesemwa katika baadhi ya nusa yuqtalu sabra, atauawa kidogo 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 kidogo, si kwamba atauawa mara moja, atakatwa pua, atakatwa sikio, hivyo hivyo. Faslu fi bayani haddi qati'i at-tariq, hii ni faslu katika ubainifu wa haddi ya jambazi. Qati'u at-tariq, mwenye kukata njia. Sasa wa quta'u at-tariq, na wenye kukata njia ni majambazi. Ala arba'ati aqsam, au katika aina nne. In qatalu, wakiua, walam ya'khudhu al-mala, na wasichukue mali, kutilu, na wao watauawa. Walikuja wakaua wakakimbia, lakini hawakuchukua mali, watauawa. Fa in qatalu wa akhadhu al-mala, wakiua na wakachukua mali, kutilu wasulibu, watauawa na watasulubiwa. Kutilu wasulibu, watauawa na watasulubiwa, utatundikwa juu pale thalathata ayyam, siku tatu utatundikwa pale juu, kama ni sokoni au mahali gani, kisha watatolewa pale, watakwenda kuzikwa huko baada ya kuoshwa na kukafiniwa na kuswaliwa kama wakiwa ni Waislamu. Wa in akhadhu almala wa lam yaqtulu, na wakichukua mali na wasiue, qatta'u aydihim wa arjuluhum min khilaf, itakatwa mikono yao na miguu yao kwa kupishana, mkono wa kulia na mguu wa kushoto. Sawa. Wa fa in akhafu sabila, wakitia hofu katika njia, ikawa njia hizo watu wanaogopa, huko katikati barabarani usipite huko, kuna majambazi huko wanatia hofu barabarani, wanateka watu kwa mathalan. Sasa wakiwa wanaihofisha njia, walam yakhudhu malan, na wakawa hawakuchukua mali, walam yaqtulu, na hawakuua, hubisu wa uziru, watafungwa na watafanyiwa taaziri, kwa maana yuadabuna bidharb, watatiwa adabu kwa kuchapwa, kwa kupigwa. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu, kisha akasema wayas'auna fil ardi fasada ayuqtalu Au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Kwa hiyo hukumu yake itakuwa kwenye hilo. Faslun fi hukmi siyali wama tutlifuhu albahaim. Hii ni faslu katika hukumu ya siyali, kujihami, sio? Waman taba minhum, na atakayetubia katika wao, min qabli ay qabla alqudra, kabla ya kutiwa nguvuni, kabla alqudrati alayhi, kabla ya kutiwa nguvuni, ametubia kabla hamjamkamata, sio? Sakhatat anhu alhududu wa ukhidha bilhuquqi, zitaanguka kwake yeye hudud na itachukuliwa kwake yeye, zitachukuliwa kwake yeye haki. Kama kuna haki za wanadamu, kuna mwanadamu alimuua, atapitishwa kisasi kawaida, sawa. Kama kuna kadhi ameifanya, atapigwa hadi ya kadhi. Kama kuna mali aliichukua, atatoa, atairudisha. Kama ina mithlia, atarudisha mfano. Kama haina, atapigwa thamani, sawa, atalipa. Ndio ile Allah subhanahu wa ta'ala sema illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim. Naam. Tayib. Faslun fi hukmi as-siyal. Hii ni fasl katika hukumu ya asiyal, kujihami. Mtu anataka kufanya istitala, taaddi. Wama tutlifuhu albahaim, na yale ambayo wanayatilifisha wanyama. Waman qusida biadhan fi nafsihi, na yoyote atakayekusudiwa kwa kuudhiwa katika nafsi yake au mali au katika mali yake au harimihi au mkewe, faqatala an dhalika, akapigana kwa ajili ya hilo, kulitetea hilo, wakatala, na akaua, fala dhamana alayhi, hapana kesi juu yake. Hapo fala dhamana alayhi, kwa maana hapana kesi, eh? Kama ameua hapana kesi. Nini ilikuwaje? Walituvamia wakataka kutupora mali zetu, tukapigana na watu tukawaua, hakuna kesi hapo. Wala rakibi dabba, na pana juu ya yule aliyepanda mnyama, labda mnyama au gari, sawa. Dhamanu ma atlafathu dabbatuhu, atakuwa na atalipa kile ambacho ametilifisha mnyama wake. Umekanyaga tomato za watu, umekanyaga vitunguu vyao, bidhaa za watu, utalipa, utalipishwa. Faslun fi ahkami albughat, hii ni faslu kuhusu hukumu za wenye kufanya uasi wakati wa kuleta mapinduzi. Wayuqatalu ahlu albaghi bi thalathi sharait, watauawa watu wa baghi wenye kufanya baghi kwa masharti matatu. An yakunu fi man'a, ni kuwa katika nguvu, kwamba wana nguvu. Wa an yakhruju an qabdati al-imami, na kutoka nje ya taa ya imam, mtawala, raisi, mfalme, wataka kutoka kwa uasi. Wa an yakuna lahum ta'wilun sa'ighun, na kuwa wana wao ta'wili yenye kujuzu. Wala yuqtalu asiruhum, na wala hatauawa yule teka wao, atakayekamatwa katika mateka hatauawa. Wala yughnamu maluhum, wala haitachukuliwa ghanima, haitafanywa ghanima, haitafanywa ngawira mali yao. Wala yudhaffafu an jarihihim au ala jarihihim, wala hatatimiziwa kuuawa yule aliyejeruhiwa katika wao. Wala yudhaffafu, wala hatatimizwa kuuawa, ni tatmimu alqatli wa ta'jilu, kwamba amejeruhiwa huyu Samuel pale amejeruhiwa labda mguuni akapigwa risasi, wanakuja nimalizie, wampiga panga, wampiga jiwe, afanywi hivyo maadamu yeye ni katika ahlu albaghi. Faslun, hii ni faslu fi hukmi almurtaddi, katika hukumu ya mwenye kuritadi. Man irtadda anil islam wal iyad billah, man irtadda anil islam ustutiba thalatha, yeyote atakayeritadi akatoka kuuacha Uislamu atatakiwa kutubia. Ustutiba ay tuliba minhu tauba, atatakiwa kutubia thalathan, kwenye siku tatu. Tubu bwana, rudi. Fa intaba, akitubia ataachwa. Katika baadhi ya vitabu fa intaba sahha wa turika, itasihi tauba yake na ataachwa. Wa illa, na asipotubu, kutil, atauawa. Walam yughassal, na hataoshwa. Walam yusalla alayhi, na wala hataswaliwa. Walam yudfan fi maqabiri almuslimin, na wala hatazikwa katika makaburi ya Waislamu. Faslun fi bayani hukmi tariki sala, Hii ni faslu katika kubainisha hukumu ya tariku sala wa tariku salati ala darbain, na wenye kuacha swala yuko katika aina mbili. Ahadihima an yatrukaha ghaira mu'taqidin liwujubiha, moja yao ni kuacha swala pasi na kuwa ni mwenye kuitakidi uwajibu wake kwamba sio lazima. Fa hukmuhu hukmu almurtaddi, hukumu yake ni hukumu ya mtu aliyeritadi, huyo ni kafir kama murtaddi. Wathania yatrukaha kasalan mu'taqidan liwujubiha, na hukumu ya pili ni kuiacha swala kwa uvivu, hali ya kuwa ni mwenye kuitakidi uwajibu wake. Wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya kauli mbili, sawa. Kauli moja ni hii anayopita nayo muallif, fayustatabu, atatakiwa kutubia. Fa intaba, akitubu, wa salla, na akaswali, ataachwa. Wa illa, na asipofanya hivyo, asipotubu na kuswali, kutila hadda, atauawa kwa kupigwa haddi, sawa. Wa kana hukmuhu hukma almuslimin, na itakuwa hukumu yake ni hukumu ya Waislamu. Kisha kuna kitabu aljihad. Kwa inshallah baada ya salati al-maghrib tukirudi hapa tutakuja kuanza masala ya hukumu ya al-jihad, masala ya fai, al-jizya, sawa. Kisha kuna kitabu saidi wa dhabaih. Tulidhania kwamba kitabu kitaisha muda huu ili baada al-maghrib tuanze kitabu kingine, lakini jambo halikuwa hivyo. Sijui tutaweza kumaliza wakati wa baada al-maghrib. Tutaangalia itakavyokuwa. Lakini sasa tuende kwa njia moja. Tukimaliza kitabu hiki kesho itabidi tuanze kusoma Al-Yaqut, sio Al-Umda. Itakuwa vizuri tusome Al-Yaqut. Al-Yaqut an-Nafis fi madhhabi Ibn Idris. Sawa? Nadhani tutakuwa nao siku ngapi? Siku moja, siku mbili? Haiwezekani siku moja. Hii tumesoma siku mbili, sio? Hii siku ya pili leo tutamenyana nayo hatujamaliza. Kwa hiyo leo Jumatatu. Basi pengine tutajaribu kusoma vitabu vitatu tu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka.